Shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kuwa nawe hapa kwa takriban dakika 30 na kusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja tukianza kuangazia Mshikemshike Viwanjani, uongozi wa klabu ya Azam FC umeanza kukisuka upya kikosi cha matajiri hao wa Chamazi hii leo, ukitangaza kuachana rasmi na nyota wake kadha akiwemo Rodgers Kola, Bruce Kangwa pamoja na Kenneth Muguna, huku pia ikiachana na kocha wa magolkipa Dan Cadena na kocha wa viungo Daktari Moadh Hirawi. Na sasa moja kwa moja naungana na ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, na kubwa ni kutaka kufahamu ni yapi ambayo yamejiri katika ripoti ya kocha wa timu, na mpaka hivi sasa tunaanza kuona kunakuwa na pangua pangua ya hapa na pale, Ibwe.
Ni kweli leo tumetangaza rasmi kuachana na wachezaji wetu kadhaa ikiwemo Rodgers Kola, lakini kama haitoshi pia tumemwacha Bruce Kangwa, na haitoshi pia ameondoka mchezaji wa kimataifa wa Kenya Kenneth Muguna, ambao ni wachezaji wamekuwa na utumishi uliotukuka ndani ya timu yetu. Tunashukuru sana kwa huduma yao, kwa kuwa ni wachezaji wa aina yake na wamejitoa kwa kila kitu kwa ajili ya timu yetu mpaka hapa ambako tumefika. Lakini kwa upande mwingine tumepishana pia na kocha Daniel Cadena pamoja na kocha wetu wa viungo Modi ambaye amemaliza naye muda wake. Na katika kuliweka hili sawa, si watu ambao kwamba klabu iliamua kuwatimua au kuondoka moja kwa moja, bali ni wachezaji ambao pamoja na staff ambao muda umefika, wenyewe wamehisi wanahitaji kupata changamoto nyingine mpya, lakini pia kupisha mipango ambayo ipo ndani ya timu ya kuelekea msimu ujao. Kama ambavyo unajua kwamba tumemwongeza kocha Yusuf Dabo kwenye 2023-24 ambao unatarajiwa kuanza baadaye mwezi Agosti kama pengine mapema mwezi Septemba. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maboresho na watu wakae tayari. Likipita panga kupangua, maana yake itakuja simenti ili kupanga vizuri tofali mpya za kujenga nyumba imara ya msimu ujao.
Na tutegemee kuona kuna wachezaji wengine zaidi watakaoachwa, lakini pia katika kuelekea katika msimu huu ulivyokuwa unaelekea kumalizika, tuliona Azam FC mkitikisa Tanzania ama mkitikisa Afrika kwa usajili mliofanya wa Faisal Salum Feitoto. Je, tutegemee kuna makubwa mengine ambayo mtayafanya katika dirisha la usajili pale litakapofunguliwa rasmi?
Well, kwanza tumepunguza tu watu lakini bado hatujamaliza, na tuendelee kuombeana heri kwa sababu mchezaji pekee ambaye ameingia kwenye call sheet ya msimu ujao ni Faisal Salum, lakini kuna wachezaji wengine wazawa wa hapa nyumbani kwenye kikosi chetu, nao muda wao umemalizika, watapungua. Tutatangaza kwenye social media zetu, lakini kuna wachezaji wapya wa hapa nyumbani wataingia na wachezaji mashine 4 zinazotegemewa za kimataifa na zenyewe zitaingia. Kwa hiyo ni swala la kutengeneza hii timu iwe nzuri ile ya msimu ujao na kuona ni namna gani bora tunaweza kufikia malengo yetu. Nje ya hapo pia kuna baadhi ya watu wataingia kwenye technical bench kwa ajili ya kuiboresha timu. Kama ambavyo watu wameona kocha wa makipa ameondoka, fitness coach ameondoka. Maana yake ni kwamba lazima waingie ili timu ikamilike.
Na kwenye hawa wanne wa kimataifa ambao umewataja hivi sasa wapo hapa Tanzania wanasakata kabumbu au ni majina mapya kabisa katika nchi hii ya Tanzania?
Najua watu wana hamu ya kujua. Probably kuna watu wachache wako hapa Tanzania, inawezekana wakawa sehemu ya kikosi chetu kama mazungumzo yakiwa vizuri, lakini kutoka nje kuna wachezaji wengine wawili ambao tayari mazungumzo yameanza, yako kwenye wakati mzuri, na Mungu akipenda kuna watatu wataongezeka hapo, kwa sababu tajiri amekasirika. Kwa hiyo bado lolote linatokea, na ikibidi, nasisitiza, ikibidi kuingia kwenye timu yoyote hapa Tanzania ili kuiboresha timu yetu, tutaingia na hatutaingia mguu mmoja, tutaingia kwa miguu miwili.
Nikushukuru sana Hashim Ibwe.
Nakushukuru. Lakini Akida pia ni wafahamisha wa Tanzania ambao wamekuwa na wasiwasi juu ya timu yetu na suala la kuwa na timu ya wanawake kuelekea michuano ya CAF ambayo inakuja. Kuna vipengele viwili hapa. Cha kwanza ni timu husika kuwa na timu ya wasichana, lakini kama haitoshi pia upande wa pili ni timu kuingia makubaliano na miongoni mwa timu za kinadada ambazo zinapatikana kwenye taifa husika. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tumeopt kwenda na chaguo la pili ambalo litakuwa ni kuingia makubaliano na timu mojawapo miongoni mwa timu za wasichana hususan zinazofanya vizuri hapa Tanzania ili kuifulfill hiyo. Kwa hiyo Watanzania wakae wakijua kwamba suala la kushiriki Azam Football Club michuano ya kimataifa ni kama binadamu kuishi na kufa. Tutakwenda kwa sababu hilo ni jambo ambalo tutalikamilisha kwa kwenda na hiyo njia ya pili.
Naam, shukrani sana. Ni ofisa habari huyo wa Azam FC Hashim Ibwe, kama ambavyo umeweza kumsikia akitufahamisha kuhusiana na yale ambayo yanakwenda kujiri katika klabu hiyo. Uongozi wa Fountain Gate Academy umeinunua klabu ya Singida Big Stars ya mkoani Singida na sasa itakuwa ikijulikana kwa jina la Singida Fountain Gate FC. Kaimu mtendaji mkuu wa iliyokuwa Singida Big Stars John Kadutu amesema wamefikia makubaliano hayo na Fountain Gate Academy kutokana na uzoefu walionao katika soka la Tanzania.
Mnafahamu Fountain Gate wana timu nzuri ya championship, wana timu nzuri ya wasichana, wana timu nzuri ya vijana wa sekondari, ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tukazungumza na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Maana usimtwishe mzigo mtu ambaye hajui shida zake. Huwezi kumchukua mtu ukamwambia utakuwa unachota maji kisimani, yeye hajawahi kuchukua ndoo kwenda kichwani. Amezoea maji ya bomba, ukifungua maji yanatoka. Kwa hiyo lazima mzigo ajue huu ni mzigo wa misumari au huu mzigo ni wa unga wa ngano, huu ni mzigo wa aina gani. Kwa hiyo tumewaona wenzetu wa Fountain Gate hawa wanaweza, tukawasogelea. Tulipowasogelea tufanye biashara ili furaha iendelee. Furaha, mpira ni furaha. Hakuna unachokipata kingine kwenye mpira, hakuna kingine unachokipata, ni furaha. Ule mpira unavyopigwa na ushabiki na kubishana ndio furaha yenyewe. Kwa hiyo tumewapata wenzetu wa Fountain Gate, tukakaa nao mezani, tukakubaliana terms za kuchukua timu, kuinunua.
Kaimu mtendaji mkuu iliyokuwa Singida Big Stars John Kadutu amesema miongoni mwa mambo ya msingi waliopendekeza katika uuzaji wa Singida Big Stars ni pamoja na jina Singida kuwepo katika jina jipya lililopendekezwa pamoja na timu kusalia mkoani Singida.
Lakini moja ya masharti yetu, moja ya sharti kubwa kabisa katika biashara yetu na Fountain Gate ni timu kubaki Singida. Na katika jina wanalopendekeza wao, moja ya sharti lazima neno Singida liwepo, kuenzi wenzetu waliotusapoti kwa muda wote, kuanzia huko tunavyosema Singida United na nini. Kuwapata washabiki ni kazi kubwa, kuwapoteza hata siku moja tu unaweza kuwapoteza. Mnaona watu wanahama kutoka klabu hii kwenda hii, kesho unamuona yuko kidedea huku yuko hivi, lakini lazima utafute njia ya kuwapata. Na Dodoma na Singida ni karibu. Kwa hiyo tumekubaliana timu kuwauzia Fountain Gate. Hili ndio neno kubwa hapa.
Naye mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Japhet Makau, ambaye kwa sasa ndiye rais mpya wa Singida Fountain Gate FC, amekubali makao makuu ya klabu hiyo kuendelea kuwa mkoani Singida.
Tumeona fursa ambayo imetokea Singida Big Stars, na kama ambavyo ameeleza outgoing CEO, wameona watafute mtu ambaye anaweza akatake over timu ya Singida Big Stars, na sisi baada ya kuona kwamba iko ndani ya malengo yetu tukaona hii ni nafasi nzuri kwetu na tukakubali kuichukua timu ya Singida Big Stars kwa makubaliano ambayo kama alivyoeleza hayo masharti. Moja, hilo ni kubwa la kusema kwamba timu ibaki Singida. Kwetu sisi hilo sio changamoto kabisa, kwa sababu sisi kama ambavyo nimeeleza tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tunaweza kuwa sasa Singida na pengine tunasafiri tunaenda mpaka Mwanza na Shinyanga. Fountain Gate inaweza kwenda Tanzania nzima, na ndio lengo letu, kwenda kuendeleza soka pamoja na kutoa elimu iliyo bora katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa changamoto yoyote kubwa. Kwa hiyo hilo likatupelekea kukubali kuichukua timu ya Singida Big Stars Na kuanzia sasa timu ya Singida Big Stars itajulikana kama Singida Fountain Gate Football Club. Na kama tulivyosema mwanzo, bado wataendelea kuwa Singida. Nataka niwahakikishie watu wa Singida kwamba timu itaendelea kuwa ya kwao, tutaendelea kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ikiwa Singida. Singida Big Stars wamefanya makubwa. Nachukua nafasi hii kumpongeza CEO na timu yake yote pamoja na board kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi ambacho wameongoza club. Kama ambavyo wameelezea, mafanikio kuingia kwenye top 4 ni moja ya mafanikio makubwa katika mwaka wa kwanza wa kushiriki kwenye Premiership. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Singida na sisi tunaheshimu hilo na tumeona tuna haja ya kuona jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa la kwanza nataka niwaambie sasa Fountain Gate Academy imeichukua Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club.
Rais wa Singida Fountain Gate FC Japhet Masau amesema klabu hiyo itatoa fursa kwa vijana wenye vipaji vya kusakata kabumbu ili waweze kuvitumia vipaji vyao kujiongezea fedha.
Azma yetu ni kudevelop talents za vijana na kuwapa nafasi ya kuonekana ili waweze kuajiriwa na talent yao, kwa sababu sisi tunaamini football ni uchumi mkubwa. Football ni ajira kubwa, na tunaamini tukiweza kudevelop his talents then tunaweza tukawapa nafasi ya kufanya vizuri katika siku zijazo. Yes, nimewaambia hapa kwamba tuna timu ya mpaka under 7. Hawa ni vijana ambao tunawa develop, tunataka wakue, siku moja wafike wachezee Singida Fountain Gate, lakini vile vile waweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sera yetu, kudevelop vijana. Sasa umesema Singida inatumia sana wachezaji, pengine wachezaji wa kutoka nje. Yes, na wachezaji wakubwa. Ni kitu ambacho hatuwezi kubadilisha overnight, lakini with time tutakuwa tunahakikisha kwamba junior players wanakuwa develop na wanaingia kupata nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu ya kuisaidia timu, lakini vile vile kwa sababu ya kuisaidia nchi. Tukiendelea kurely kwenye wachezaji wa kigeni kwa sehemu kubwa, tutashindwa kuweza kuwa na vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kusaidia timu yetu. Kwa hiyo lengo letu, yes, ni kutengeneza vijana ambao watakuja kuisaidia klabu yetu, lakini haiwezi ikawa ni decision ya overnight, kwa sababu lazima tu maintain mafanikio ambayo yamepatikana na kuhakikisha kwamba tunaendeleza mbele zaidi. Nataka niiweke wazi, Fountain Gate, Singida Fountain Gate ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Akija mkubwa yoyote tunapiga. Na tunataka tutengeneze timu ya kizazi kipya. Tunaamini with the resources ambazo zipo, tunaamini na kutokana na msingi ambao umeweza kuwekwa, Singida Fountain Gate inaweza ikawa moja ya timu bora sana. Na mnajua kwamba tunakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri na kuiletea heshima nchi ya Tanzania.
Tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Wizara ya Afya imeitunuku klabu ya Yanga tuzo ya heshima ya kutambua mchango wao katika uchangiaji wa damu salama baada ya kuchangia chupa 627 katika mwaka 2023, huku klabu nyingine zikikumbushwa kuiga mfano huo, kama anavyoeleza George Mbara kutoka mkoani Dodoma.
Tuzo hiyo imetolewa na Wizara ya Afya katika siku ya uchangiaji damu, ambapo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amemkabidhi Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi na kusema imefanya jambo la kiungwana.
Kipekee ninaipongeza klabu bingwa ya Premier League 2023 Yanga Sports Club. Rais, hongera sana Engineer Hersi, mmeweza kukusanya wachezaji wenu na kuwezesha kuchangia chupa za damu 627. Yanga oye!
Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amewashukuru mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hiyo kwa kujitolea kwa hiari na kuahidi wataendelea kuchangia damu zaidi.
Na nitoe wito kwa vilabu vingine lakini pia taasisi nyingine kujitoa kwa wingi katika kuchangia damu.
Kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa na damu hizo zinakwenda kusaidia ndugu na jamaa na marafiki ambao wamekuwa wanahitaji damu hizo.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mlioko meza kuu, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke kwamba sasa tukio letu limefikia tamati.
Huenda wakawa ni sehemu ya familia zetu, huweza wakawa ni sehemu ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuendelee kujitoa ili kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali yetu, lakini pia tunaokoa maisha ya Watanzania.
Tunakushukuru sana.
Katika hali ya ucheshi kutokana na mafanikio ya klabu ya Yanga msimu huu, Waziri Ummy naye akatoa neno la kuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo.
Mimi ni Simba, lakini jinsi Yanga inavyoenda, na juzi niliwaambia kwenye mkutano wa hadhara Tanga, naona kama mguu nje kidogo, nataka kuhamia Yanga. Serious. Yaani kwa mwenendo huu, maana wakachukua ubingwa, lakini kule tukaona Algeria walivyofanya vizuri. Nilikuwa wangerudi na kombe engineer, nilikuwa nimeshaweka ahadi kwamba najiunga Yanga.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani Katavi wametoa pongezi kwa uongozi wa klabu hiyo, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wa klabu hiyo kwa kutoa mataji matatu msimu huu. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa sherehe ya kujipongeza kwa ubingwa iliyoambatana na uzinduzi wa tawi jipya la wananchi mkoani Katavi.
Ni shamra shamra za mashabiki wa Yanga mkoani Katavi wakisherehekea kutwaa vikombe vitatu vya msimu wa soka la Tanzania Bara, sherehe iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Yanga akiwemo mwenyekiti wa tawi la Yanga mkoani Katavi Rubeni Masorwa.
Naanza na kocha wetu jina ni Nasiridini, huyu ni dereva wetu ameshika usukani, aendesha gari letu hata ikiwa gizani.
Aidha, sherehe hizo pia zimeambatana na ufunguzi wa tawi dogo la Yanga katika kata ya Tulieni. Wanachama wametakiwa kujisajili kwenye tawi hilo ili kupata utambulisho ndani ya klabu ya Yanga.
Leo tumezindua tawi la mashabiki, sio tawi la wanachama, kwa sababu bado mjasajiliwa kuwa wanachama. Kwa maana hiyo, klabu ya Yanga kwenye tawi hili haifaidiki chochote kimapato.
Nao baadhi ya mashabiki wa Simba waliohudhuria sherehe hiyo wamewapongeza mashabiki wa Yanga baada ya timu yao kufanya vizuri kwenye ligi msimu huu wa soka 2022-2023.
Niwape hongera sana viongozi wa mkoa wa Katavi kwa kuweza kuiunganisha timu yenu ya Yanga kuwa pamoja na kuweza kufanikisha hili ambalo limewaleta mtaa wa Tulieni.
Morali yetu sisi mashabiki ni kusajili wachezaji walio bora.
Mwanaidi Waziri, Azam Sport, Katavi.
Uongozi wa klabu ya maafande wa Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya umetoa wiki mbili za mapumziko kwa wachezaji huku ukikiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Abdallah Mohamed maarufu Bares. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anakuja na taarifa zaidi.
Kulingana na Balesi, wachezaji na viongozi watarejea kambini mara baada ya muda waliopewa kumalizika ili kujiweka tayari na msimu ujao.
Ni wiki mbili niseme, ni wiki mbili na imani watakuwa wameripoti hapa katika makao makuu ya klabu. Hapo baadaye watajulishwa nini ambacho kitaendelea, lakini nadhani ndio siku ambayo tutaanza mazoezi. Na vile vile tutaangalia ni eneo gani ambalo linafaa kwa muda huu wa kuanzia kuweka camp.
Pamoja na mapumziko hayo, uongozi wa wajelajela hao umekiri kupokea ripoti ya mwalimu na kuahidi kuifanyia kazi haraka.
Mimi niseme tayari ripoti imeshaenda, nadhani kila kitu kitakaa sawa. Basi kilichobakia ni uongozi, lakini kwa upande kama benchi la ufundi limeshafanya kazi yake, limeshafanya majukumu yake, limeshawasilisha. Kwa kikubwa zaidi ni uongozi, utaangalia sasa nini kinahitajika na nini kipunguzwe na nini kizidishwe.
Ripoti yetu kwa muda mrefu tunachukua kama wiki moja. Ukiangalia ligi haihitaji kwamba kuchelewa sana, inabidi ukimbizane na muda, muda si mfupi. Kuangalia kwamba mwezi wa 8 kama ligi inaanza. Kwa hiyo lazima kwamba ripoti itoe release mapema kwa umma, watu wajue, hata wachezaji wanaoachwa waweze kujua, lakini wale ambao mnawasajili mweze kuwasajili pamoja kwa wakati ili muweze kwenda pre-season mapema kujiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata.
Licha ya kupokea ripoti hiyo, uongozi wa Tanzania Prisons umeweka bayana kwamba ni mapema sana kutangaza ni wachezaji gani walioachwa, lakini mara baada ya kuipitia wataweka hadharani majina yao kabla ya ligi kuanza. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Bondia anayechipukia mkoani Tabora Abdul Zugo amepeleka mkanda wake wa TPRBC Super Lightweight kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani mara baada ya kumshinda mpinzani wake Omari Mdebwedo katika shindano la Street Fight lililofanyika Juni 4 Makumbusho jijini Dar es Salaam. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Baada ya ushindi huo na kuchukua tuzo, Bondia Abdul Zugo anarejea kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, mahali ambako alianzia alipokuwa akipewa baraka wakati akiaga kuelekea kwenye mashindano hayo, lakini safari hii ameleta kile alichotumwa, yaani ushindi.
Mimi nishakuwa kwenye box record na mechi 10 za kushinda na KO 8. Sijawahi kupigwa tokea nianze ngumi, lakini nisha draw mechi 2 na watu ndio draw nao, nisha draw na bondia Hassan Mandula ambaye ameshashiriki mpaka Jumuiya ya Madola Olympic. Na hii mimi kwa mara ya kwanza kuwa bingwa wa super lightweight, kwa kwangu ni furaha pia na ni furaha pia kwa mkoa wangu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, hii kwangu imekuwa kama ni neema kwa vijana, yani imekuwa neema kwangu kuwashawishi vijana wenzangu waliokuwa mitaani.
Akizungumza ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani amekiri kwamba bondia Abdul Zugo ameuletea heshima mkoa wa Tabora katika masumbu ya kulipwa.
Mnavyoona kwa kweli kijana alikuja akasema, mama, mimi naenda kwenye mashindano na nina changamoto ya usafiri na nini, lakini tukafanya kila taratibu akaweza kwenda, na kweli amefanya kweli. Tunaona sasa mkanda huu amekuja nao, na tunataka tumtafutie wafadhili waweze kumsaidia na aweze kufikia malengo makubwa.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.